Studio session sasa ni rahisi sana, kwani sitafuti notebook tena kuandika mistari yangu. Nikiwa na Big Makini ni kuchana tu.
Make money, money, make money, money, money. Weka mkwanja kwanza mezani ndo kisha nichane kisha nabane kama vipi pisha uone pumzi ndogo ruti ndefu wamekwisha kabisa ome janja kama komani sababu ya dem zimba mkwanja uone palipo patamkwa what napiga kazi watu hatutaki.
Explore the new note.
Infinix, the future is now.
What's good SNS, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Leo napiga story live kutoka 254 na Nadia Mukami. Nakumbuka mwaka jana nilishafanya naye interview hapa, au sio? So tumekutana tena kwa mara nyingine, lakini sasa hivi imekuwa kitofauti zaidi. Teknolojia inatumika sana. Mambo ya corona nayo kidogo yameharibu kila kitu. Mambo vipi Nadia?
Nipo salama sana, Chris.
Mzima?
Nipo salama.
I'm so happy to see you again.
I'm so happy too. It's been a year. Since you Imekuwa ni mwaka moja tangu ni unihoji.
Yeah.
So I feel so good being back.
Kabisa.
Yeah.
Maisha yanaendaje Kenya bwana?
Maisha yako poa ijapokuwa the issue ya corona ndo inaturudisha nyuma kama wasanii ama watu kwenye creative industry.
Yeah.
Sasa hivi tungekuwa tunafanya tours, especially for me huu mwaka nilikuwa nafaa kuwa na tour ya Marekani, lakini unajua corona ikatashwishi kidogo, so tunafanya vizuri though. Right now we're surviving on royalties na savings, unajua, yeah.
Yeah. Speaking of hizo royalties ambazo unazitaja hapo kwamba ni za radio tu, si ndio? Ama kuna option nyingine?
Yeah, royalties ni aina nyingi. Kuna publishing, kuna mechanical royalties, kuna vitu kama YouTube, iTunes and the rest kama Boomplay.
Yeah.
So royalties ni aina nyingi kama msanii, kama unajua biashara ya mziki. So sasa hivi ndo yani ni vizuri msanii kuwa na namba za ukweli.
Yeah.
Sasa hivi ndo tunaona kwamba namba za ukweli za mziki.
Impact ya yeah. Digital platforms, huu ndo muda wake sasa huu.
Yeah, yeah, huu ndo muda wake.
Na maisha yakoje? Kwa sababu najua nyinyi mko kwenye lockdown, tofauti na sisi huku kidogo pengine tunaweza kutoka na kufanya vitu vingine. Kwako wewe binafsi maisha yakoje?
Yeah. It gets boring kwa sababu ya kukaa kwa nyumba. Like huwa mimi sitoki hadi kidogo nauzea ndani ya nyumba. Huwa sitoki kabisa.
Yeah.
But it's a good time pia ya kuangalia mziki wako. It's a good time pia ya kuandika mziki na kustudy a lot of things, nini unafanya vizuri, nini hufanyi vizuri. So ni time ya kujistudy kama msanii ama mwanamziki. Yeah. But it's boring.
Okay.
Yeah.
Yeah. So no outing, no nini.
Hakuna, unabaki tu kwa nyumba.
Okay. Safi.
Yeah.
Na umepata damage kiasi gani kwenye kazi yako ya muziki?
Sana, kwa sababu personally mi na timu yangu tulikuwa tunafaa kurelease EP ambayo inajulikana kama African Popstar the EP, EP ambayo ingeweza kunitambulisha kwenye soko la Kiafrika ama pia globally. Tulikuwa pia tunafaa kufanya tour ya Kimarekani.
Yeah.
Yeah, na show zilikuwa kibao ambazo tulikuwa tumepata, kwa hivyo ikabidi the organizers wame cancel kwa ajili ya corona. So I feel the damage imekuwa hata si half, imekuwa like 70% damage. Kwa hivyo like, right now ni time ya losses. Kampuni pia zinasema pia zimeenda kwenye losses. Kwa hivyo it will take a long time for us to recover. So clearly ni losses tupu, yeah.
Okay. Studio vipi, bado una record kama kawaida ama umepumzika?
Studio na record. I have to record.
Yeah.
Hii ni time ambayo you're relaxed, umetulia, time ya kuandika mziki. Pia nafikiria kuanza kufanya kazi on an album kwa sababu nishafanya kazi on an EP. Kwa hivyo naandika a lot of music. I have been recording with my producer Alexis on the beat, so shout out by the way. Yeah, so ni wakati na record sana.
Safi. Niambie maisha Kenya kwa celebrities yakoje?
Yeah.
Nakumbuka kwenye wimbo ambao Khaligraph ameutoa unaitwa Hao, anasema kwamba kuwa star Kenya ama celebrity nchini Kenya ni kama kujitolea. Hebu niambie, kwa sababu inawezekana kuna vitu tunaviona tu social media hatuelewi kiundani wake.
Yeah.
Wewe ukiwa kama star kutoka nchini Kenya, maisha yakoje kulinganisha na maneno ya mashabiki na vitu vingine?
Yeah. Na feel kwamba maisha ya ustar generally, hata kama si Kenya, Maisha ya ustaa ni ngumu because this is a social career, yeah, you're on people's, yeah, yani you're on people's faces, you're on people's media, yani uko kwenye nyuso za watu, unaona? So everyone has an opinion, and it's up to you kujua kwamba opinion ikitokea kiasi hiki, this is how I'll handle it. Ikitokea hivi, this is how I'll handle it. But ni vizuri pia kuambia mastaa wenzangu, ukumbuke kwamba pia wewe ni binadamu. We have scenarios of people who've gotten into depression. So usifake maisha. Kama mimi I took a break off social media because nilikuwa na feel kwamba nataka
And then nilikuwa nakuja huko kwenye post yako ambayo uliweka kwenye akaunti yako ya Instagram. Uliandika mengi sana like umeumia na nini kutokana na bullying ama kudhihakiwa mitandaoni.
Yeah, so Yeah. So ni poa tu kuwa wewe, ukumbuke pia wewe ni binadamu, usijipe pressure nyingi so that you don't get into depression, usianze madawa. Kwa hivyo just be yourself, kwa sababu this is a social career. Kila mtu atakuwa na opinion yake, kila mtu atakuwa na kitu cha kusema, so that's what I think.
Back to your post ambayo nimeizungumza kidogo hapo ulioipost kwenye akaunti yako ya Instagram ukisema kwamba unataka kujipa break social media kutokana na bullying ama kudhihakiwa mitandaoni.
Yeah.
Hebu niambie kipi ambacho ulikuwa unakipitia mpaka kapelekea uamue kuexpose hiyo social media kuona kwamba like it's too much.
Yeah. Nimekuwa kwenye news sana, like kwenye media sana for the last month. Imekuwa story moja baada ya nyingine, and I felt like, na pia nimekuwa na mambo yangu ya kibinafsi na nikafeel pia ni corona, mbona nisitake a social media break? I mean, it's allowed. Kwa hivyo mimi nikachukua break yangu ya social media kujituliza tu kiakili. Hata kama mimi ni a public figure, mtu ambaye nipo kwenye nyuso za watu, I'm also a human being. If I feel like, you know what, I need to take a break off social media, off this thing, I will do it. Yeah, so sikuifanya kwa ubaya kwa mashabiki zangu. Na ni vizuri pia nilikuwa nimewaambia mashabiki zangu, I'm taking a break off social media, na yeah, nikachukua break yangu nikarudi one week. Yeah.
Imekuathiri kiasi gani kiakili?
It was hard the first time kwa sababu sijaikuwa si, kitu kama hicho hakijaitokea before. So nilikuwa I was going through a lot pia. Kwa hivyo haikuwa ati kwa ajili ya kitu ambacho kilikuwa kimetokea ndo nikachukua a break.
Yeah.
Ilikuwa I was going through a lot and I said, you know what, naweza nikasema nikajibu mtu kwenye social media jinsi ambavyo haifai, I'm a brand. Naweza nikaanza kuweka motivational quotes kila siku social media na haifai. Kwa hivyo nikasema, you know what guys, I've heard it. I'm going to take a social media break. Na basi nikachukua break yangu.
Nakumbuka miongoni mwa watu ambao washapitia hiyo experience, Selena Gomez naye akaamua kipindi fulani kuondoka mitandaoni, though alikuwa na post lakini sio yeye, just tu kutumia simu ya mtu mwingine na anaendelea na maisha mengine, hataki kuona kinachoendelea Instagram.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi nikipita kwenye akaunti yako ya Instagram naona kuna baadhi ya post unaziweka na nini.
Yeah.
Ni wewe mwenyewe ambaye unafanya ama kuna mtu ambaye anaendesha akaunti yako ya Instagram?
Huwa naendesha account yangu pamoja na timu yangu, but ni mimi ndo na post. Yeah.
Umewezaje kuovercome sasa hii situation ya kuonekana unadhihakiwa mitandaoni na nini na umerejea tena?
I think ni jinsi ambavyo nilisema, it's understanding that this is a social career. Kila mtu akona opinion. Na pia hata kama you're a celebrity ama you're a public figure, you always have to remember that you're a human being at the end of the day. Kwa hivyo nikajiambia kwamba I'm a human being. Nina haki yangu kama nikifeel kwamba okay, I need to take a break off this. Kwa hivyo nikachukua muda wangu, nikakuwa hata sikuwa nafanya mziki for like the first 4 days. Nilikuwa tu like with my friends, no phone, like tupo tu ndani ya nyumba na nikafeel vizuri. Kwa hivyo I just needed that break. Yeah.
Ulifikia kwenye point ya kujutia kuwa star ama maarufu?
Hapana. It was just, it's a challenge like any other. Ni changamoto tu za kazi. Na kuna rafiki yangu mmoja ananiambia, uko kwenye season 1, bado 10 seasons. So, it's part of the, it comes with the job. Yeah.
Okay. Sawa, umefanya wimbo na Willy Paul wiki 3 zilizopita nadhani ulitoka wimbo huu kwa maana ya video ni Kune, sio?
Yeah. Yeah.
Kwanza hongera, ni wimbo mkali sana. Mimi binafsi nimependa kile ambacho mmekifanya. Lakini kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa, naona Ringtone naye anawashambulia sana, like unajisikiaje kuonekana kwamba huu wimbo umekuwa ni kama fimbo ya kukuchapia kwa watu wengine ambao pengine hawapendi hiki ambacho mmekifanya wewe na Willy Paul?
At the end of the day, kwenye showbiz ya mziki, hata management yangu inaniambia, Kama huongelelewi inamaanisha kwamba you're not doing something right. That's what keeps you popping. That's what makes people search for you. That's what gives you royalties. Watu wanakuongelelea. Na mimi nimebarikiwa, nimefanya a course kidogo on digital, nimekuwa hata intern. Na one of the things ambazo ukifanya kitu hata kama ni post kwenye social media, you need to do something that can spark people's emotions. Na ni vizuri sana people talked about it kwa sababu inamaanisha we did something amazing. Na yeah, so ni kawaida ya mziki. As I said, it comes with the job. Na bado watu wataongea.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Safi. Niambie sasa mahusiano yenu nyinyi kama wasanii, like inapotokea pengine msanii mwenzako anakuattack kikenya Kenya, hali ikoje? Inakuwaje? Kwa sababu Ringtone tunafahamu ni msanii ambaye anaimba gospel na nini, na kwa alichokifanya nyinyi ukilinganisha na Willy Paul ambaye ni kuna imekuwa kama ni nickname yake sasa hivi, you understand, kutokana na kile ambacho alikifanya na Nandy kipindi kile, akawa anapenda sana kutumia huo msemo.
Yeah. Yeah.
Mahusiano yakoje kwa nyinyi wasanii Kenya?
I think ina depend toka kwa msanii hadi mwingine. Kuna wengine tu inaweza kuwa tu ni jokes za social media ama tu kuchokozana. But relationship yetu kama wasanii kwenye industry ni nzuri.
Yeah.
Kila mtu anafanya kazi yake, tunasapotiana, mtu akiwa na album ama EP, tunamsupport. So naona kwamba relationship yetu baina yetu sisi wasanii iko salama, iko poa.
Yeah. Na nakumbuka kabla hujatoa hii project kuna kazi nyingine ambayo umefanya na Marioo kutoka Tanzania.
Yeah.
Mlikutana wapi?
Actually, it's a funny story. Nilipatana na Marioo through Masauti. Masauti is my very good brother. He's my very good friend. Tulikuwa tumeenda, I think industry event na ngoma ya Marioo ikacheza. Nikamwambia Masauti, bebe napenda vile yule jamaa anaimba. Nikamwambia, oh, he's my friend, niko na namba yake. Nikamwambia, nataka, nina ngoma nimeandika na nataka he comes through, afanye kama anipe kama verse. Masauti akaniambia sawa. So he went ahead aka approach Marioo akamwambia kuna mwanadada tokea Kenya ambaye anafanya vizuri kwenye soko, kwa hivyo hebu hizi ndo links zake, akamtumia link. Na Marioo akasema, oh, nimependa kazi yake, ningependa pia tufanye kazi. Management zikaongea, unajua nina numbers, pia ana numbers, so haikuwa ngumu kufanya collab. Na yeah, I sent him, Masauti akamwambia, Marioo akamwambia Masauti ampe namba yangu, then tukaanza kuongea, management ikaongea na nikamtumia demo, then here we are, the song is really good na inafanya vizuri.
Yeah. Una plan ya kufanya kazi na wasanii wa Tanzania? Nataka kujua hamu yako ikoje, iko kiasi gani, na pengine kuna wengine ambao unatamani kufanya nao kazi bado hujafanya nao.
Yeah, nimefanya kazi na Maua, project hatari sana. Sijua Maua anaweza imba, anaweza andika. So tumefanya kazi nzuri, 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 nzuri. I can't wait watu waone. Yani itakuwa ni kama ngoma ya kike, yani bora East Africa.
Oh yeah. Okay.
So I can't wait. It's a club banger, ni ngoma hatari.
Yeah.
Tushaifanya tayari. Nina mazungumzo na watu wengine pia ambao tunataka kufanya kazi nao. Yeah, so sitataja majina, unajua si vizuri kutaja kama kitu hakijakamilika. Kitu kinaweza tokea.
Yeah.
So but yeah, I'm planning to work with a couple of Tanzanian artists.
Sawa, na huo wimbo ambao unasema mnataka kutoa na Maua, ushakamilika kwa maana ya audio na video?
Video bado. Nilikuwa nafaa kuja Tanzania kufanya media tour ndo ni shoot videos, lakini corona ikafanyika, lakini tumeshamalizia hadi audio, so imebaki tu video.
Okay.
Yeah.
Hebu niambie Nadia, kwa sababu najua hauna muda mrefu sana kwenye industry, maisha yamebadilikaje kwako kimuziki?
Naweza sema kifedha. Unajua ndio factor.
Yeah, financially, yeah.
Kifedha nipo salama kwa sababu ndo nilikuwa nimemaliza shule juzi, najisimamia mwenyewe, na I take care of my parents. So naweza sema niko vizuri, life has changed. Yani mimi si ule Nadia wa hata the time you met me na Nadia wa saizi ni watu wawili tofauti.
I see some changes, right?
Hata nimenona nona. Yeah, life imekuwa nzuri na naendelea kutia bidii because naamini kwamba naweza peperusha bendera ya East Africa ama tu bendera ya Kenya ama tu Afrika.
Very true.
Yani nina ndoto kubwa kwa wanawake ambao kama they have broken the barriers na taken our music outside Africa.
Yeah.
Yani nawaheshimu sana na ningependa kuwa niwe kwenye hicho kiwango. Yeah.
And by the way, mimi I'm proud of you na napenda unachokifanya, Nadia. Nilikwambia ile siku Loda was my favorite, lakini tangu pale nimeanza kusikia kazi zako zingine nyingi sana. Naona the way ambavyo unawekeza kwenye talent yako iko kubwa sana, lakini uwekezaji wako katika kutengeneza kazi ambazo zina userious tunaona uko mkubwa sana.
Yeah. Asante.
So mimi napenda binafsi unachokifanya.
Asante, asante.
Ni wasanii gani wa kike wengine ambao pengine like wapo kwenye akili yako unawasikiliza sana kutoka Tanzania?
Nampenda sana Vanessa. Yani nina heshima kwa wake ambao it's something I even talk with some of my bosses, yani executive bosses, yeah. Watu ambao wananisukuma.
Yeah.
Napenda wanawake ambao wana break barriers. Women who've broken barriers hawasikiki tu yani nchini kwao, yani wanavuka border. I really, cause ni ngumu ukiwa, especially kwa mwanamke ku break borders, si rahisi hata kidogo. So I have a lot of respect for Vanessa. I have hapa nyumbani, I have a lot of respect for Victoria Kimani. You know, she broke barriers.
Yeah.
She's not only just huge in Kenya, she's huge in Africa. Yeah, naheshimu tu wanawake ambao wana break barriers. Victoria na Vanessa, yani, I love them. I have a lot of respect for my sisters.
And by the way, umemtaja Vanessa, nakumbuka hata mara ya kwanza tumekutana uliniambia kuhusu Vanessa vile vile.
Yeah. Yeah. Yeah, she even knows. Anajua kwamba nampenda sana, nampenda sana.
Mshawahi kukutana?
No, sijakutana naye lakini nimeongea naye kwenye DM kidogo.
Ah, okay.
Yeah.
Do you have a plan ya kufanya naye kazi maybe?
No, yes, definitely. Yani inaweza kuwa ni bonge la collabo. So it's something I'm working on. Na you know she also took a break kidogo, kwa hivyo nampa time yake, but ni kitu ambacho ningependa sana. It would be like someone you really look up to amekupa collabo. So I'm sure it's gonna be, ikikuwa inaweza kuwa very massive.
Yeah.
So she's like my sister icon. Yeah.
Okay. Nadia bwana, mimi nashukuru kwa time yako. I say just a little tumeweza ku catch up na kupiga story kuhusiana na vitu vyako na nini. I'm so happy tumekutana tena, though sasa hivi so face to face tunaonana kama hivi na nini.
Yeah.
It's a good thing.
Yeah, asante sana pia kwa kunisupport nyinyi kama SNS.
Yeah.
Muendelee tu pia kusupport East Africa, si Tanzania peke yake. Mnafanya kazi nzuri sana. Na yeah, show nzuri, yeah.
Thank you. For anything unajua jinsi ya kunipata. So like unataka kitu chochote pengine kije Tanzania, like anything you need, haina shida hiyo, sio?
Yeah. Yeah, sure.
La mwisho kwa watu ambao wanakufuatilia kutoka Tanzania na Kenya vile vile, kwa sababu SNS we got fans in Kenya too.
Ningependa kusema asante sana kwa mashabiki zangu wa East Africa. Imekuwa ni safari ya miaka 3 kwenye game, na yani watu wamenipokea kwa uzuri, wamependa kitu ambacho nafanya, na I have a lot to show the world, and muendelee kunisupport. Kama si corona ningekuwa nimekuja kutembea Tanzania na East Africa in general, countries ambazo sijatembea. Yeah, and I have a lot of plans on the way. Mnifuate kwenye Instagram yangu @Nadia_Mukami, kwenye Facebook African Popstar Nadia Mukami, Twitter @Nadia_Mukami. Subscribe to my YouTube channel Nadia Mukami na upate ngoma zote za Nadia Mukami. Asanteni sana.
Nadia, asante sana kwa time yako na I wish you guys all the best. Najua mpo kwenye lockdown, so tuombe hili janga liishe mapema, maisha mengine yaendelee kama kawaida, au sio bwana?
Aya, ndio.
Anyway, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na Nadia Mukami kutoka nchini Kenya live. Kama unavyofahamu ni mwanadada fulani ambaye anaimba nyimbo fulani amazing sana. Mimi napenda muziki wake, na kama hujaweza kumsikia, hopefully utakuwa umesikia baadhi ya kazi na nini, lakini unaweza kwenda kutazama na kuangalia kazi ama kuangalia kazi zake kwenye YouTube channel yake Nadia Mukami. Then hivyo show love na kusupport muziki wa East Africa. Unafahamu tuna uhaba wa watoto wa kike Afrika Mashariki. So at least watu kama Nadia na wengineo wakipata nafasi wakasapotiwa, basi nadhani kidogo tutakuwa tume empower women, au sio? See you guys next time.
Yeah.
Mimi naitwa Chris Favors, ni SNS.